Songea TV.
Michezo huleta afya, michezo huleta undugu, pia huleta burudani. Kama Mheshimiwa Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, alivyotumia siku ya Boxing Day kushiriki bonanza la mpira wa miguu na maveterani hapa mjini Songea. Akizungumza na wanamichezo wa mjini Songea, Mheshimiwa Damas Ndumbaro ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje na ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, amesema bonanza hilo litakuwa linafanyika mara mbili katika mwaka.
Mpira hata kwa wazee. Hii ni toleo la kwanza tunaliandaa kwa maana hii. Haitakuwa mashindano mazuri sana kwa sababu ni msimu wa kwanza. Tunajitolea tuanze, tujifunze kutokana na mapungufu yetu, toleo lijalo liwe zuri zaidi. Na tunakusudia sasa kufanya mara mbili kwa mwaka. Wakati wa Majimaji Selebuka kutakuwa na section ya veterans. Na kila tarehe 26 Disemba kutakuwa na veterans. Na hii sifanyi kwa sababu mimi ni mbunge, hapana. Amesema Osam, Songea Mississippi. Hii ni NGO iliyoanzisha mwaka 2004. Sina hata ndoto ya ubunge. Kwa inafanywa na Songea Mississippi. Niwe mbunge, nisiwe mbunge, ili itaendelea.
Hosa Mulaya, mratibu wa bonanza la Majimaji Selebuka Veteran, hapa anaeleza kwa nini wameamua kuanzisha bonanza hilo.
Bonanza hili limeandaliwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa SOMI, Songea Mississippi, ambao ndio waandaaji wa tamasha kubwa kabisa, moja kati ya tamasha kubwa mkoani Ruvuma la Majimaji Selebuka. Kwa hiyo mimi ikiwa kama moja kati ya makodineta wa tamasha hilo, nichukue fursa hii kuwakaribisheni kwanza, kuwakaribisheni kwenye bonanza hili la sikukuu hii ya Christmas, na naamini sisi ni wazee, kwa hiyo tutacheza kizee mule ndani, hatutatoka hapa kwenda tena mahospitali na wapi. Mvula amesema hapa muda mfupi uliopita kwamba kuna vitu hatujamaliza, tunabidi tukavimalizie jioni. Tulivianza jana, jioni tunatakiwa tukavimalizie. Sasa tusipopata usalama tutashindwa kwenda kumalizia.
Kwa upande wake Steven Mapunda Garincha, mchezaji wa zamani wa vilabu vya Majimaji na Simba, anaeleza faida ya bonanza hilo kwa wachezaji wa zamani.
Kufanya bonanza liwe endelevu ni kuboresha afya ya wanamichezo. Nafikiri hii sio Songea tu, ni Tanzania nzima au nchi nyingi zinafanya hivyo. Kutengeneza mabonanza kama haya, wachezaji wale ambao wamestaafu wanaboresha afya, ni moja ya kuboresha afya. Na wote tunaoona hapa ni wachezaji ambao wamestaafu kucheza mpira, ndio wameungana hapa, wana timu zao. Kama unavyoona hapa kuna Mandela Veteran, kuna Songea Veteran, kuna Luwiko Veteran na kuna Lisaboni Veteran, wote wameungana hapa. Kwa hiyo kuna timu kama 4 zimeungana hapa ili kuweza kucheza mashindano haya.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Songea TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel Songea TV. Mimi ni Newton Ndenda wa Songea TV.